Ndugu wanafamilia wote, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko pamoja na Vicar General, tarehe ya leo ni tarehe ambayo inakumbukwa sana na kila Mtanzania na kila Mwafrika na dunia yote kwa ujumla. Haikumbukwi kwa bahati mbaya, inakumbukwa kwa sababu ni tarehe ambayo dunia tulipatwa na msiba mkubwa. Msiba wenyewe ni wa kuondokewa na mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Makamu wa Askofu, ukiwasikiliza wote waliosema, kila mtu alikuwa na jambo la kuzungumza kuhusiana na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kujua kuwa kuna misa hii takatifu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kumbukizi, mimi amenituma salamu kwa familia, Mama Janet, watoto na ndugu wote na wanachato wote, kuwa yeye mwenyewe binafsi na serikali yake tunaendelea kumkumbuka Dr. John Pombe Magufuli si tu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kama kiongozi aliyeweka misingi ambayo serikali ya awamu ya sita inaendelea kutekeleza. Miradi mbalimbali ambayo Dr. Magufuli aliibuni, ujenzi wa bwawa la Julius Nyerere mwaka 2018 wakati ameenda kuliwekea jiwe la msingi, Dr. Samia Suluhu Hassan amesukuma ujenzi ule umefika mwisho. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na ndoto ya kuwaunganisha Watanzania kwa reli ya kisasa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendeleza ndoto hiyo na ujenzi wa kipande cha reli kutoka Dar es Salaam, mmeona majaribio yamefanyika. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa watu wa kanda ya Ziwa, mikoa ya Geita na Mwanza, ilikuwa inamkera sana kuchukua muda mrefu kwenye kivuko cha Busisi. Akaamua uanzishwe ujenzi wa daraja kubwa kubwa sana. Nafurahi kusema kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ameendeleza ujenzi huo na sasa uko zaidi ya asilimia 80. Wapendwa wanachato, Mheshimiwa Rais alivyosema kazi iendelee, alikusudia kuyaendeleza maono aliyokuwa nayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nataka nichukue nafasi hii kuhakikishia wanachato na Watanzania wote kwa ujumla kuwa kile alichokibuni Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa rais wa nchi yetu, serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inayaendeleza yote hayo kwa kasi kubwa ili tuweze kumwenzi kwa vitendo rais wetu ambaye kwa kweli Watanzania walimpenda sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwanza nikushukuru kwa nafasi hii, lakini pia nikupongeze kwa tendo hili ambalo unaliongoza la kuchangia kanisa ambalo ni sehemu ya ndoto ya mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama ulivyosema, Mheshimiwa Rais amenipa heshima ya kusimamia wizara ambayo aliihudumu na kuitendea haki sana sana, na viatu vyake nimekuwa nikisema ni namba 75 na mimi navaa 46. Kwa hiyo naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu niendelee kujituma ili nisimwangushe Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya yote tunayafanya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi naomba tuahidi kuchangia milioni 15.
Asante sana Mheshimiwa, nashukuru sana.
Ili kanisa mnaloliona hapa, kabla hatujahamia hapa, mkitoka nje mtaona kuna kanisa liko hapo nje. Kako ka kanisa kako kwenye road reserve, ndipo tulikuwa tunasali. Kumbe mwanajumuiya mwenzetu baada ya kuona kwamba ile kanisa halistahili, aliamua kutoa mchango wake wa kuanza ujenzi wa kanisa miaka 5 nyuma, kabla hata hatujaanza kujenga ile kanisa. Baadaye Katika hiyo hela ambayo alikuwa ameichangia, inaonekana kwamba ilikuwa utaratibu wake haukwenda vizuri. Kwa hiyo akawa amekata tamaa kwamba ili kanisa labda halitajengwa. Lakini baadaye miaka 5 nayosema hapo baadaye tukaja kugundua kwamba kuna hela ambayo aliitoa, lakini hiyo hela haionekani. Ilikuwa kama milioni 1. Kumbe katika yale maakaunti ya zamani, vile vitabu tulikuwa naandika kwa karatasi, vile vilikuwa vinaingizwa kwenye vitabu, kumbe kuna hela ilikaa dormant tena Biharamulo huko. Baadaye mimi kushirikiana na viongozi na Faza paroko wa Chato tukasema kuna hela ambayo inasemekana ipo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa Mlimani, na watu tuko wachache tunahangaika, hela tutapata wapi? Kuja kufuatilia, kumbe tukakuta kuna hela iko dormant Biharamulo. Baada ya kuigundua tukaenda kuiactivate tukaipata hiyo milioni 1. Mimi alivyoniona aliniambia neno moja tu, mwenyekiti, jiandae ili tujenge kanisa la Mungu lenye hadhi ya Mlimani. Ndilo neno alilofanya nini? Alivyoniambia. Basi nikasema amina. Lakini cha ajabu cha masikitiko, alirudi haongei. Alirudi haongei. Ameshanyamaza. Kwa hiyo hatukuongea na mtu mwingine wa kutuambia kwamba tufanye nini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo imetimia miaka 3 tangu alipotutoka baba yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5. Kilikuwa ni kipindi kigumu mno kwetu watoto na familia kwa ujumla. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa faraja yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee naomba kwa niaba ya watoto wa hayati Dr. John Pombe Magufuli kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutushika mkono tangu baba yetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 alipotutoka. Kwa kweli amekuwa karibu sana na familia yetu kutufariji na kututatulia matatizo yetu kadri awezavyo. Hakika ni mama anayejali na kututhamini utu zaidi. Abarikiwe sana mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.